Ni Emmanuel Mpaliye ambaye kitaalamu ni nutrition specialist. Karibu tena na kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, na usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Ili video hizi nakuwa nimezileta ambazo zina mafundisho mbalimbali uweze kuzipata ndani ya wakati. Mada ya leo tunaendelea na mada ya maziwa ya ng'ombe ni sumu nyeupe, ambayo hii ni part ya tatu, na leo nitaangazia namna ambavyo maziwa ya ng'ombe yanapelekea upungufu wa damu kwa watoto. Specific nitadili ambayo nitadili nayo ni iron deficiency anemia, upungufu wa damu ambayo ipo related na madini ya chuma. Kwa hiyo tuende sambamba. Katika mada hii nitakufahamisha tatizo ni tatizo design gani, kwa nini maziwa yanahusika na namna gani ambavyo unaweza, ni mbinu zipi zitumie katika kupambana na shida hii. Ninapozungumza iron deficiency anemia au tatizo la upungufu wa damu, ni tatizo la design gani? Iron deficiency anemia ni tatizo ambalo linakuja baada ya kuwa kuna upungufu wa seli nyekundu za damu ama kupungua kwa uwezo wa kusafisha wa oksijeni mwilini au upungufu tunasema kwamba ni upungufu wa vitu ambavyo tunataka kwamba ni hemoglobin. Hiyo ndio tatizo la upungufu wa damu tunazungumzia ambalo naenda kulifocus leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea tatizo hili, ikiwemo pamoja na infection kwa upande wa watoto, kwa mfano kama malaria inaweza ikapelekea upungufu wa damu, lakini pia kuna upoteaji wa damu, blood loss or bleeding, inaweza kutokea, inaweza ameumia, kama imetokea excess bleeding inaweza kutokea upungufu wa damu. Lakini pia kuna masuala ya antibiotics, baadhi ya dawa ambazo watoto wanapewa zinaweza kupelekea upungufu wa damu, na nchi nyingine inaweza ikawa ni genetic. Na kisababishi kingine cha mwisho ambacho ndio naenda kudili nacho ni habari za vyakula na ufyonzaji mbovu. Hapo ndio point yangu naenda kudili, kwa sababu hizo sababu nyingine ni mara chache sana, yani sio common, lakini common ni habari za ulaji, kwa sababu ya watu wanakula kila wakati. Na kwa swala la vyakula sasa, chakula ambacho kimekuwa notorious, kimekuwa ndo kichochezi, kisababishi cha upungufu wa damu ni maziwa ya ng'ombe. Kuna mechanism mbalimbali, njia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitaja kisayansi kwamba zinachochea maziwa ya ng'ombe namna ambayo yanasababisha upungufu wa damu. Ambayo njia ya kwanza ni kwamba cha kwanza, maziwa ya ng'ombe yana kiwango kidogo sana cha madini ya chuma ambayo tunasema negligible kabisa, yani ni madogo sana kiasi kwamba tunasema kwamba hayana. Hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo ni chanzo kibovu sana cha madini ya chuma. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatumia, wanapatia sana watoto maziwa ya ng'ombe, yana replace vyakula vingine ambavyo vingeweza kupatia mwili madini ya chuma. Hiyo ni katika njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwa sababu maziwa ya ng'ombe yako lingi na kusababisha masuala ya allergic reaction na kusababisha injuries, kuharibika kwa utumbo au vijidonda au yani kuharibika kwa kwenye ukuta wa utumbo ambao unasababisha bleeding. Ni bahati mbaya ile bleeding au zile injuries ni microscopic kiasi kwamba huwezi ukaziona kwa macho, na ile damu inayokuja kwenye habari kama kwenye kinyesi huwezi ukaiona kwa macho, otherwise kwa microscope ndio unazo ukaiona. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya pili ambayo huwa inapelekea ambayo maziwa yanapelekea. Na njia nyingine ya mwisho ni uwepo wa protein aina ya casein na madini ya calcium. Madini ya calcium yana compete na madini ya chuma, kwa maana kwamba unapokuwa kuna madini mengi ya calcium huwa yanazuia madini ya chuma kufyonzwa, na ndio maana tunasema kwa wale ambao wanatumia kama ni supplement, wengine huwa wanatumia supplement ya calcium na madini ya chuma kwa pamoja. Maana yake hapo ni heri kama umerecommend kutumia hivyo, uanze na madini ya chuma, baada ya hapo unaweza kukata interval ya muda fulani, halafu ndo utumie calcium, umeze hiyo supplement vya calcium. Na ile casein protein ni kwamba huwa inazuia iron kufyonzwa, ndio njia nyingine ambayo huwa ndio namna nyingine ambayo huwa inazuia madini ya chuma, hatimaye kumpeleka mtoto kuwa na upungufu wa madini ya chuma na kumpeleka mtoto kuwa na upungufu wa damu. Hizi zimekuwa zikichanganuliwa kisayansi kama tafiti hii ambayo inaonyesha, ambavyo katika tafiti hii ambayo ilikuwa inazungumza habari za cows Consumption of cow's milk as a cause of iron deficiency in infants and toddler. Infants mtoto wa mwaka mmoja mpaka 0 na toddler ni kuanzia mwaka mmoja above mwaka mmoja. Walikuja kuangalia akasema ni kweli kabisa maziwa ya ng'ombe yanasababisha upungufu wa damu na upungufu wa madini ya chuma kwa mtoto, na kupitia mechanism ambayo mechanism ya kwanza anasema kwamba kwanza hayana madini ya chuma, cha pili yanasababisha bleeding kwenye ukuta wa utumbo, yaani kutokea kwa damu kwenye upotevu wa damu kwa njia ya utumbo, na kingine ni kwamba yana hizi calcium na protein ambazo zina inhibit, ambazo zinazuia ufyonzaji madini ya chuma. Lakini pia kuna article nyingine hii ambayo ilikuwa imekuja kwamba imezungumza habari za iron, ambazo ilikuwa inazungumza habari za iron deficiency anemia related to milk consumption. Katika article hii ambayo ilizungumza hii swala, walikuja kusema ni kweli kabisa kwamba maziwa ya ng'ombe japokuwa yametajwa kama na faida mbalimbali, lakini yanasababisha upungufu wa damu hususan katika mechanism ya kwanza ambayo kwamba ina replace vyakula vingi ambavyo vina madini ya chuma, lakini pia yanasababisha ile gastrointestinal bleeding, upotevu wa damu kwa njia ya utumbo, na kitu kingine uwepo wa hizo protein na masuala calcium yanazuia ufyonzwaji. Lakini katika article nyingine ambayo ilikuja hapa na Dr. John Maduro ambaye ni huyu jamani physician, ni kwamba alikuja akasema ni kweli kabisa maziwa ni chanzo kibovu sana cha madini ya chuma, lakini akaendelea kusema kwamba uwepo wa masuala ya calcium na protein hizi zina bado pia zinazuia ufyonzwaji. Akasema pia ukiwachukua watoto ambao wako healthy ambao hawana shida yoyote ukaanzishia maziwa ya ng'ombe, almost 40% ya watoto hao huwa wana develop internal bleeding, ambayo yani ule upotevu wa damu kwa njia ya utumbo ambayo inapelekea upungufu wa damu mwilini. Sasa utumiaji mkubwa sana maziwa ya ng'ombe ni kwamba unapelekea upungufu wa damu mwilini, kwa maana kwamba kulimiti kiwango cha utumiaji wa maziwa au kuondoa kabisa utumiaji wa maziwa ya ng'ombe, basi inakuwa ni suluhisho zuri sana katika kupambana na upungufu wa damu. Hiyo ndio ilikuwa tafiti nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha habari ambayo tunasema kwamba health effect of cow's milk consumption in infants up to 3 years of age. Sasa ukijaribu kuangalia hizo ilikuwa ni baadhi ya tafiti na kutambua kwamba haya mambo kwamba ni tatizo kubwa sana. Hata Shirika la Afya Duniani ilikuja na miongozo mbalimbali. Katika mwongozo huu ambayo ilikuwa ni kanuni ya namna kuwalisha watoto ambao eza hawajapata maziwa ya mama vizuri ama hawakunyonyeshwa kabisa kulingana na sababu mbalimbali. Katika guiding principle hizi za kufeed non breastfed children hususan kuanzia miezi 6 mpaka 24 months, walikuja katika kipengele cha virutubishi kwenye vyakula, kipengele B ambayo ni kwenye protein na virutubishi, wakaja kazungumza kabisa. Tafiti nyingi zinasema kwamba maziwa ya ng'ombe yanapelekea upungufu wa madini ya chuma na upungufu wa damu kwa watoto. Wakaendelea kusema kwamba japokuwa hii huwa inazidi kudecrease, kupungua, yaani upotevu wa upungufu wa damu kwa kupitia blood loss kwenye mmeng'enyo, ni kwamba huwa inapungua kadri mtoto anapozidi kukua. Lakini wakaendelea kusema, akaja na point nyingine akakomenta akasema kwamba japokuwa maziwa ya ng'ombe yana kiwango kidogo sana cha madini ya chuma na yanapelekea upungufu wa madini ya chuma na upungufu wa damu, lakini hili swala unaweza kulicorrect kutumia supplement. Sasa swali linalokuja ni watoto wangapi ambao wanakunywa maziwa ya ng'ombe lakini hawatumii supplement ambazo zina madini ya chuma? Ni swali ambalo kajiuliza, nadhani majibu unayo kwamba hata wewe mwenyewe yamkini mtoto wako anatumia na hatumii hata hizo supplement, kwa hiyo correct shida hiyo. Na hatuna haja kutumia supplement wakati inawezekana mtu kuondoa maziwa ya ng'ombe, kwa sababu si kwamba mtoto asipopata maziwa ya ng'ombe kwamba hakui. Kwa hiyo ni point nyingine. Na Shirika la Afya Duniani hii WHO mwaka 2016 walikuja na ripoti ambayo hiyo ripoti ilikuwa inazungumza namna ya kutokomeza, ilikuja kusema kwamba ilikuja kuzungumza namna ya kutokomeza vitu ambavyo vinatumika kama mbadala wa maziwa ya mama, hususan ilizungumziwa virutubisho maziwa ya aina yote. Ukiangalia kwenye recommendation zao hapa, recommendation namba 2 walikuja wakasema kwamba wanazuia na wanakataza Vyakula vyote ambavyo vinatumika kama mbadala wa maziwa ya mama, hususan ni maziwa, na kazungumza any kind of milk, maziwa ya aina yote wanakataza, hususan ni kwa watoto ambayo yamekuwa ikitumia kama mbadala wa maziwa ya mama, kureplace maziwa ya mama. Wengine mtoto akishafika miezi 6 ni mwenda kupiga maziwa ya ng'ombe, hata kunyonyesha tena mambo yameisha. Kwa hiyo vitu wamevikataza, kwa maana kwamba hakuna maziwa ambayo yanafanana na maziwa ya mama. Na ukijaribu kuangalia hivi, mtu anaweza kusema vipi kuhusu habari za Wamasai? Wamasai wanakunywa maziwa ya ng'ombe na wako vizuri, na mtu anaweza kaja na point za design hiyo. Nashukuru sana tafiti zinaendelea kufanya kazi vizuri na wanasayansi wanaendelea kuja come up. Ni kweli kabisa maziwa Wamasai wanatumia maziwa ya ng'ombe kwa wingi, lakini ni moja ya jamii ambayo inasumbuliwa na tatizo la upungufu wa damu kwa kiwango cha juu. Na hata katika tafiti hii ambao waliangazia ni Wamasai wa upande wa Kenya ambao waliweza kuingiza katika nani tafiti, ilikuwa ni Wamasai na jamii ya Wakamba ambayo ilikuja kusema kabisa wazi kwamba tatizo la upungufu wa damu kwa upande wa Wamasai ilikuwa ni kubwa sana kuliko jamii ya Wakamba, na akaendelea kukomenta akasema kwamba ni kwa sababu tu ya utumiaji wa maziwa ya ng'ombe kwa upande wa Masai ndio ilikuwa inachochea tatizo hili. Na kuna tafiti nyingi ambazo zinazungumza habari za Wamasai. Masai they are no longer healthier, wanasumbuliwa sana matatizo ya upungufu wa damu, ijapokuwa pia wao pia magonjwa sugu haya yanasumbua sana. Sio kwamba wako healthy kama ambavyo watu wamekuwa wakisema. Kumekuwa na nadharia nyingi kwamba usipokula vyakula kama nyama, maziwa, mayai na samaki unaweza ukapata upungufu, kwa maana kwamba hata watu ambao ni vegetarian, wale ambao hawali vyakula hivyo, hususan pure vegetarian na vegan ambao wao wanakula vyakula vitokanavyo na mmea, kwamba wako kwenye hatari ya upungufu wa damu na upungufu wa madini ya chuma. Lakini niseme wazi kabisa hilo swala halipo na sio kweli. Watu nazo sile vyakula nyama, maziwa, mayai na ukawa uko more healthier, na ni kitu ambacho nimekuwa nikishauri kwamba watu kule vyakula vitokanavyo na mmea na sio vitokanavyo na wanyama. Katika tafiti hii ambayo kuja kuangalia hususani ni juu ya virutubisho hususan madini kama ya chuma na zinki na madini mengine kwa upande wa vegetarian diet, kwa watu ambao wanapata milo hii. Japokuwa kwamba watu ambao wanakula vyakula hivi ambao ni wa vegetarian ni kwamba wana store ya kawaida ya madini ya chuma mwilini, lakini walikuwa hawana tatizo la upungufu wa damu. Na akasema kwamba ni kwamba hii ambayo ilikuwa inawalinda na kuwakinga wao na magonjwa. Hiki ndio ambacho alikuwa akisema. Lakini tafiti nyingine ambayo ilikuja kaangazia madini ya chuma na vyakula vya kivegetarian, walikuja akasema kwamba mtu vegetarian yeyote ambaye anakula vyakula vya aina tofauti tofauti, unakula vyakula vya mmea vya aina tofauti tofauti, leo umekula hiki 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 na hiki, ni kwamba hiyo ina huwezi kuwa kwenye hatari ya upungufu wa madini. Sasa mtu unaweza kujifikia sasa tufanyeje? Ni kwamba kuna vitu vichache ambavyo unaweza kuvifanya kwa hili tatizo kama mtoto wako anasumbuliwa na tatizo la upungufu wa damu. Ambacho namba moja, kwanza ongea na daktari wako muone namna kufanya kulingana na ile hali ambayo anaiona mtoto, ambayo kama ni iko severe maana utapewa supplement pale namna kwa ajili ya collect, kwa maana kwamba utapewa masuala ya madini ya chuma kwa ajili ya kuboost. Lakini wakati huo huo ni kwamba ni lazima hatua ya pili, hakisha unaondoa maziwa kwa mtoto, usimpatie maziwa tena ya ng'ombe. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, hakisha unampatia vyakula vya aina tofauti tofauti vitokanavyo na mmea, kwa maana kwamba whole plant based diet inatakiwa ndio ule uwe msosi wa mtoto. Vyakula vingi vitokana na mmea hata kwa asilimia 95 mpaka 98 inaweza kufanya kutokana na mmea kuliko kutokana na wanyama. Kitu kingine ni kuhakikisha kwamba mtoto anapata vitamini A na vitamini C ya kutosha, kwa sababu vitamini A na vitamini C huwa zinaibind ile iron, yale madini ya chuma na kusaidia yenyewe kufyonzwa kirahisi, kama ambavyo kwenye tafiti hii ambavyo walikuwa wanaangalia namna ambavyo vitamini A na beta carotene na improve ufyonzaji wa madini ya chuma hususan kutoka kwenye mchele, ngano na mahindi. Ni kweli kabisa alikuja akasema kabisa vitamini A na beta carotene ni kwamba huwa vina form complex na iron na kuifanya yenyewe iweze kufyonzwa kirahisi, kwa maana kwamba hii inazuia hata vile vitu ambavyo vizuia yenyewe kufyonzwa basi viweze kuyapata sana kwa amebind tayari, amesha form complex na vitamini A na beta carotene. Lakini tafiti nyingine iliyokuja kwa support hiki walivyoangalia mwingine wa virutubisho na madini ya chuma Walikuja kusema kwamba vitamini A na vitamini C, upungufu wa vitamini A na vitamini C huwa unaathiri usafirishwaji wa madini ya chuma kwenye utumbo usio kwenye ufyonzaji na namna na ile store ya madini ya chuma mwilini, na hatimaye inaweza kama kwenye wataalamu mtoto kupata upungufu wa damu. Lakini kama mtoto umeweza kufanya akapata madini ya vitamini A na vitamini C ya kutosha, ni kwamba ataweza hawezi kuwa na changamoto hii ya upungufu wa damu. Na kingine cha mwisho ni kwamba ni hakikisha mtoto anakula chakula cha kutosha, na ikiwezekana iwe mara kwa mara, kwa maana pattern ya mtoto haitakiwi iende sana pattern ya mtu mzima. Kwa mtu mwingine mtoto analisha kama mtu mzima bana, anapata mlo mmoja mchana, asubuhi, mchana na usiku, ama anapata milo miwili. Hapana, hiyo haiwezi kwa upande wake, haiwezi kumtosha, sababu anahitaji nishati ya kutosha na virutubisho vingi kwa ajili ya ukuaji wake. Kwa upande wa leo nilitaka kuambia hayo, ni kwamba maziwa ya ng'ombe ni sumu nyeupe, yanasababisha matatizo ya upungufu wa damu kwa watoto. Please stay away from cow's milk. Endelea kuwa nami na kusubscribe, utapata kujifunza mengi sana. Kwa leo naishia hapa, nikutakia wakati mwema na kwaheri.